Yanga imepigwa faini ya milioni 5 kwa tukio ambalo aliko sawasawa kwenye kanuni na mwisho wa siku imepigwa faini ya milioni 5, lakini huku mchezaji wao Khalid Aucho, Dr. Khalid Aucho naye amepigwa faini kutokana na matukio ambayo aliyafanya kiwanjani, sambamba na kocha msaidizi wa wanajangwani huyo Musa Ndaro naye amepigwa faini ambayo imetokana na kuvunja kanuni za utaratibu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yale ambayo yametokea katika viwanja tofauti. Kiwanja ambacho kimetokea kanuni hizo au adhabu hizo ni dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Yanga amekula faini ya milioni 5, lakini 500,000 ikienda kwa Khalid Aucho ni katika mchezo ambao ulipigwa pale Mkwakwani, lakini ukienda kwa kocha msaidizi Musa Ndaro ni kutokana na mechi ya watani wa jadi ambapo Yanga walishinda goli 5-1 katika dimba hilo. Sasa wamekula faini ambazo bodi ya uendeshaji, bodi ya ligi, kamati ya uendeshaji wa ligi kupitia bodi ya ligi wao wameweza kutoa maamuzi hayo, na mwisho siku sasa Yanga watalazimika kutoa zaidi ya milioni 6 ambazo ni faini kutokana na matendo ya viwanjani katika michezo miwili tofauti. Sasa taarifa ya kwanza ni kutoka kwenye klabu ya Yanga. Utakuwa unakumbuka kile kitu ambacho kimesababisha Yanga waweze kupigwa faini ya milioni 5 ni kutokana na kuto kutumia mlango sahihi wa kuingia katika dimba la Mkapa. Yanga wakatumia mlango mwingine, ule mlango ambao waandishi wa habari huwa wanatumia kufanya shughuli zao, na wakatumia mlango huo kuingia vyumbani. Na kumbuka mchezo huo Simba ndio ambao walikuwa wenyeji, walikuwa natumia mlango wa kaskazini, lakini Yanga walikuwa wanatumia mlango wa kusini. Sasa kule ambako waandishi wa habari wanakaa ndiko ambako Yanga wakapita huko na gari yao. Sasa kanuni zinasema kwamba watapigwa faini na kweli wamepigwa faini ya milioni 5. Yanga atalazimika kupigwa faini ya milioni 5 kuzitema hizo milioni 5 ambazo wamepigwa faini na kamati ya uendeshaji wa ligi ambayo imekaa tarehe 14 na mwisho siku kuja na andiko hilo ambalo limetolewa sasa hivi. Lakini kikubwa zaidi pia ni kanuni hii. Kwa upande wangu naona kanuni hii kuna sababu ya kuifanyia marekebisho. Kunakuwa na matukio mengi sana, tutakuwa nakumbuka kuna timu kama Kagera Sugar, si kupaswa nazi, si Simba imefanya nini, si Mbeya City, si nani kafanya hivi, si timu gani. Kuna matukio mengi sana ambayo zimehusisha hivi vilabu vingi sana kwenye matukio ambayo yanaonyesha kama ni imani za kishirikina, si timu hii haijaingia, si KMC kafanya nini, si wachezaji wameshindwa kuingia uwanjani kwa wakati, sijui Azamu, sijui nini nani sikafanya nini. Yani vilabu vyote vya ligi vimekuwa na matukio ambayo hayastahili. Sasa kuna matukio ambayo nadhani kuna sababu ya kuweka pendekezo la kuongeza adhabu, mfano kama matukio ya kishirikina au matukio ya kutumia uwanja isivyo sahihi, basi mwishoni mwa ligi mimi binafsi nitapeleka pendekezo kunako bodi ya ligi ambapo ni kupendekeza kanuni hiyo iongezewe nguvu pamoja na adhabu ya kutolewa milioni 5 kwa timu ambayo itatumia mlango sio sahihi au milioni 5 kwa timu ambayo itafanya mambo ya kishirikina. Basi wale wote waliohusika wanafungiwa michezo mitano kuto kushiriki katika matukio ya vilabu hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri na la kuongeza nguvu, hasa kuondoa matukio hayo kwenye viwanja. Sasa swala lingine ni kuhusiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho naye ni miongoni mwa wachezaji ambao kabla ya adhabu hii haijatolewa walishawahi kulalamikiwa juu ya matukio kadha wa kadha ambayo hayakuwa katika mfumo ambao ulikuwa sahihi. Tutakuwa nakumbuka kwenye mchezo kati ya Yanga na Ihefu kuna tukio ambalo lilifanya ambalo lilipelekea waandishi wa habari, wachambuzi na watu tofauti kusema kwamba alistahili kupewa adhabu ya kufanya tukio ambalo halikuwa sahihi kimchezo, kwenda kumpiga mtu haikuwa sawa. Kwa hiyo hilo swala lilitakiwa lichukuliwa hatua, lakini kamati ya uendeshaji wa ligi ikakaa kimya.
Mwisho siku likatokea swala la Tanga ambalo tumeona mchezo dhidi ya Coastal Union, Yanga wakibuka na ushindi wa goli 1-0 dimba la Mkwakwani ambayo ilicheza tarehe 8 Novemba. Khalid Aucho alionekana kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu Kadabra, na mwisho siku refari wa mchezo akatoa kadi ya njano badala ya kutoa kadi nyekundu kutokana na tukio jinsi ilivyo, na kanuni ndivyo ambavyo zinaelekeza mtu ambaye anaonekana kumpiga mwenzie, basi kadi nyekundu lazima ihusike. Lakini refari Emmanuel Mwandembwa hakuonyesha kadi hiyo, na mwisho wa siku sasa kutokana na kanuni na taratibu za bodi ya ligi au kamati ya uendeshaji wa ligi itabidi waenda kuangalia matukio kadha wa kadha ambayo wametokea viwanjani na wametoka na adhabu ambayo inaenda kumfungia mchezaji huyo Khalid Aucho michezo mitatu na faini ya 500,000 ambayo atalazimika kwenda kuitoa kutokana na matukio hayo ambayo mara nyingi Khalid Aucho amekuwa akiyafanya. Watu wanasema huo ni uhuni ambao umepitiliza, hutakiwi kuendelea kuonekana tena viwanjani. Na tukio lingine linamuhusu kocha msaidizi wa Yanga kwa maana ya Musa Ndao ambaye yeye alihusika kwenda kutoa matusi au maneno makali kwenye benchi la Simba, kwa maana maofisa wa benchi la Simba ambao aliwafata kwenye eneo lao na kuwatolea maneno makali, maneno machafu ambayo kikanuni hayafai. Sasa mwisho wa siku kamati ya uendeshaji wa ligi nao wakaibuka wakasema hii haikuwa sahihi, kwa hiyo nao wamemtwanga faini ya 500,000 kama ilivyokuwa kwa mchezaji Khalid Aucho, Dr. Khalid Aucho. Na mwisho wa siku sasa kocha Ndaro naye atalazimika kupasuka kwa maana kutoa hiyo 500,000 ili kuweza kulipa kama faini ya kwa yale makosa ambayo ametenda kwenye mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo wa watani wa jadi ambapo Simba walipasuka goli 5-1. Kwa hiyo katika lapsha lapsha za hapa na pale kusababisha kwamba kocha huyo akaingia kwenye mtego wa kutoa maneno makali kwenye benchi la Simba, hasa kwa maofisa wale ambao wanakaa kwenye benchi hilo, na sasa amekumbana na adhabu ya kutoa 500,000 kama faini ambapo itamgharimu sasa. Ukiachana na Yanga kulimwa faini hiyo, pia kuna tukio la upande wa Simba ambapo Kibu Dennis naye amelimwa faini hiyo ya 500,000 kutokana na mara baada ya kufunga akaenda kushangilia kwenye benchi kwa upande wa mashabiki wa Yanga, ambapo ni kinyume na kanuni ya 17 kifungu cha 14 na 60 ambacho kinazuia baadhi ya matukio na matendo ya wachezaji uwanjani, na mwisho siku amekutana na adhabu hiyo Kibu Dennis Prosper. Moja kwa moja adhabu hiyo pia imeenda kwa Enoki Inonga Baka ambaye naye amekula adhabu hiyo hiyo. Kwa hiyo Simba watalazimika nao kutoa mpunga licha ya kichapo cha goli 5-1, lakini bado faini na wahusu mara baada ya pia ya Enoki Inonga Baka kwenda kushangilia goli la Kibu kwenye benchi la Yanga ambako kanuni inakataa kufanya hivyo, na mwisho wa siku kamati ya uendeshaji wa ligi pia imemkuta akiwa na hatia hiyo ambayo imemkuta Enoki Inonga Baka inamuhusu kabisa kutoa laki tano, kutoa 500,000 ambayo itamlazimu sasa atoe 500,000 ili mambo yaweze kwenda freshi kabisa kutokana na kile ambacho likifanya ambacho ni kinyume na kanuni za ligi. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo kamati ya uendeshaji wa ligi ya Tanzania kwa maana ya kamati ya bodi ya ligi ya uendeshaji wa ligi nayo imetoka nayo mara baada ya kuyapitia. Kamati hiyo ilikaa tarehe 14 Novemba na kuja na maadhimio ya faini na vifungu ambavyo wamevitoa ni vingi sana, lakini hii ni baadhi tu ya baadhi ya adhabu. Nitakuletea pia adhabu ya refa Mwandembwa ambaye pia inamuhusu.